Kwenye kinembe chako unataka nini? Unataka Lissu akufile? Unataka Lissu akutombe? Au unataka Lissu akunyee mdomoni? Haraka sana iwezekanavyo. Tunataka kesi iwe wazi. Kumara mamako wewe na Kikwete, kumanyoko zenu mbwa kabisa nyie. Yaani tunaombaga mje mnyongwe, mnyongwe hadharani, mbwa kabisa. Haiwezekani hiyo kesi imefanye kwamba sijui, yani Lissu kafanya kitu gani mpaka mfiche au wanani mashahidi. Kesi iko wazi, mnaficha kivipi kama sio uonevu? Jamani, mwaka huu tutawapa makavu Samia kumanyoko, kumara bibi yako, kumashangaza, kumara shangaza, kumara mjomba wako na Kikwete na familia zenu. Rais atakaye kuja kuwa madarakani atawanyonga nyie na familia zenu wote, mbwa takataka kabisa nyie, kama mlivyomfanyia nani Babu Seya. Babu Seya amemweka jela, ametoka pale ni mzee maskini, Mungu hata hajielewi, na Seya mtoto wake na watoto wake mmewafunga watoto ambao hata hawana hatia, kisa eti babao kamtomba mwanamke wa Kikwete. Sasa ngojeni niwaambie, mjue kabisa Lissu hajataka kumtomba huyo Samia. Samia ametaka kutombwa na Lissu. Lissu hawezi kumtomba huyo malaya mbovu mwenye kinembe cha kumnuka. Mumuachie haraka sana iwezekanavyo. Tunatumia maneno makali machafu kwa ajili ya wewe Samia kumara bibi yako. Mumuachie Lissu kabisa. Hiyo kutaka useme kutaka kumnyonga, mkanyonge watoto wenu na vizazi vyenu, mbwa nyie. Tumewachoka, tumewachoka, tumewachoka tena. Hatunyamazishwi, sinyamazishi. Na mkisema tena hii akaunti yangu tena mfanye wa Tanzania wasione, nitafungua akaunti hata 200 kidogo kwa ajili yenu, takataka za jamii. Nyie ni mbwa, ni hanisi, ni mafala. Kikwete ni fala, Samia ni fala. Kwa vile mnafirana mbwa takataka nyie na watoto wenu, mnataka kufunga Lissu kifalafala. Wekeni tuone kesi wazi. Wekeni kesi iwe wazi, mafala nyie. Tunanyie kumara bibi yenu, tunanyie matango kwa shangazi yenu. Hatuwaachi. Eti mkaanza kuogopesha, nyie mko kwenye mitandao mnashindwa kukamata hao mamburu. Majambazi mmeofuga, we Kikwete, we Samia. Mnamkalia Lissu ambaye mmetaka kumvunja kiuno, sasa hivi anatembea ni kilema. Lissu ni kilema kwa ajili yenu. Kikwete umetaka kumvunja kiuno Lissu, kumuua, lakini imeishia kumvunja kiuno. Matakwa shangazi zenu kabisa nyie, mbwa kabisa. Sasa hivi uchaguzi mnachagua watu wenu kabisa, mbwa nyie. Fara kabisa kumanyoko zenu. Nitawapa maneno makali tena makali makali sana kumanyoko zenu mbwa.